Hii story ya zoning ni mzuri na pia ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu inapunguza demokrasia, lakini kuna wakati ina promote demokrasia. Wacha niwaambie kwa mfano, Baba when he was alive hapa Migori alituambia there is no way mnaweza kuchukua governor, wale majority wachukue governor, wachukue deputy governor, wachukue women rep, wachukue senator, wachukue kila kitu. Kwa hivyo kuna sehemu zingine inabidi useme tuko wengi, kila mtu lazima apate. Hiyo pia ni zoning ya aina nyingine. Lakini ile mbaya pia ni ya kusema sasa, kwa sababu tuseme eneo ya Siaya ati only ODM is popular, alafu nachukua wale hawako popular, alafu naambia watu ni huyu ndio lazima uchague. Kwa hivyo inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mbaya, lakini la muhimu ni hivi: hakuna haja kwanza kubishana, iwe kwa matanga, iwe kwa press conference, iwe kwa mahali kama hapa penye tumekuja kuchanga pesa. The place for those kind of talk is in negotiation. We must have, and I've always insisted, a structured negotiation. Come and say why zoning is bad. Come and say why it is good. Tutaelewana. Hallelujah. Wakati huo, when we are negotiating, ndio hata Robi akifika hapo atasema mimi my condition ni hivi. Tulitengeneza katiba lakini Kuria tulitaka county hatujapata. Tunataka ahidi kwamba tukimaliza hii, when we restructure the constitution, Kuria becomes a county. Hiyo pia ni nego. And even those of us who are in the party ODM, let us exercise restraint. Let us focus on negotiation. Wajua ukitongoza msichana umuulize utanipatia watoto, akwambie mimi sitaki watoto. Haukomi, unasema basi hata mimi sitaki, lakini ngoja aingie kwa nyumba, atapata ako na watoto 10.